Moja ya kitu ambacho mimi nataka nikueleze siku ya leo kuhusiana na msanii Harmonize ambaye tunajua yuko kwenye sakata gumu kabisa ambalo watu wengi wanaendelea kufuatilia waone nini ambacho kitaweza kuonekana juu yao baina yake na DJ Seven, lakini vijembe vimekuwa vingi sana kutoka kwake kwenda kwa DJ Seven na kutoka kwa DJ Seven kuja kwa Harmonize. Sasa mimi nikasema si mbaya, wacha ni share hii clip ambayo Harmonize anaimba nyimbo ambayo watu wanadedicate kwamba huenda likawa dongo la DJ Seven kuhusiana na kile ambacho DJ Seven analalamika kuwa Harmonize ameweza kumgeuka na kutoka na mpenzi wake. Sasa Harmonize tuliona amekuwa kimya kwa muda mrefu na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi kwamba kweli shida ya kuondoka DJ Seven ni mahusiano au ni mchakato wa kazi, lakini hapa inaonyesha kabisa kwamba kuna sintofahamu ya nje ya box ambayo Harmonize ameiona kwa DJ Seven. Sasa ni kama ameweka dongo fulani hivi kwa DJ Seven. Mimi nataka nikuonyeshe kile ambacho Harmonize amekifanya, na huenda wewe ukawa na comment yoyote na kuniambia kitu chochote kile juu ya hichi ambacho Harmonize amekifanya. Lakini juzi kati tu hapo tumeona DJ Seven amepost nyimbo ambayo na hiyo nyimbo ikaonyesha kwamba amededicate kwa Harmonize kwamba ni mtu ambaye anabadilika badilika sana kwenye kutaka wapenzi wa rafiki zake. Hii imeonekana kwamba Harmonize hakuipenda, so ameamua kudedicate hii nyimbo imwendee DJ Seven, na ni nyimbo ambayo ameimba yeye mwenyewe. Mimi nataka uchukue kipande hichi ukakisikilize, huenda nawe ukawa na comment yoyote ile ya kile ambacho DJ Seven analalamika kwamba Harmonize amekuwa na tabia ya kuzunguka wenzake na amekuwa na tabia ya kuchukua wapenzi wa marafiki zake. Sasa yeye mwenyewe Harmonize ameamua kukaa na kujirekodi haka kawimbo kazuri kabisa ambako mimi nakadedicate pia kwako wewe uweze ukasikiliza na ukaniambia una maoni gani juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi juu ya DJ Seven na Harmonize. Lakini mimi nadhani comments ambazo zinaendelea kwenye page mbalimbali za watu tofauti zinahamasisha pia kuonekana kwamba kuna shida baina ya hao watu wawili, na shida hii inaonekana imekuwa ya muda mrefu. Lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye post za DJ Seven kwenye kipindi hichi cha 2024 zimekuwa za majuto sana na hataki kabisa kukumbuka 23. Sasa watu wengi wamejaribu kujiuliza kwa nini DJ Seven amekuwa ameuona mwaka 2023 kwake ni mwaka mbaya sana na hataki kuukumbuka. Mimi nitarudi na wewe kwenye comment yako kwamba unahisi kwa nini DJ Seven ameuchukia sana mwaka 2023, kwa sababu ndo mwaka ambao tunaweza tukasema umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa watu wengi, lakini pia umekuwa ni mwaka wa majuto pia kwa watu wengi. Hebu dondosha comment yako hapo kupitia Fresh TV, mimi nitarudi nayo. Lakini kwa maneno yangu machache haya, wacha tukaisikilize nyimbo ambayo Harmonize inasemekana amelipiga dongo kwa ndugu yetu DJ Seven. Mimi sitaki kuwa mwingi wa mazungumzo, twende tukaisikilize hii nyimbo afu wewe utarudisha comment yako, utaniambia je, ni kweli ili dongo la DJ Seven au watu tu wana connect kwa kile ambacho wanaishi kwa sababu wana ugomvi. Kwa hiyo wakiona Harmonize ameimba basi nao.